Kwamba hamasa ya elimu kuhusu sensa watu na makazi tumeianza tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyotangaza tarehe maalumu ya siku ya kuhesabiwa watu wote ambao watalala kwenye nchi yetu, ambao alitangaza ni tarehe 23 mwezi wa 8. Tangu tarehe itangazwa na Mheshimiwa Rais tulianza hamasa, na hamasa hizi zimepita nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, makundi kwa makundi, kijiji, mitaa, kata, na tumezingatia makundi yote na mahitaji yote, hata yale makundi maalum tumeweza kuyafikia. Niseme kwa wilaya ya Kibaha leo hapa tupo kwenye viwanja ambavyo ni mashindano ya mpira wa miguu Samia Suluhu Cup, na mashindano haya yameshindanishwa kwenye halmashauri zetu mbili za Kibaha ambayo ni Kibaha mji na Kibaha vijijini. Niseme kwamba timu mbalimbali zimeshiriki kwenye mashindano haya. Kama mnavyojua, halmashauri ya Kibaha vijijini na kata 14, halmashauri ya Kibaha mji na kata 14. Leo ndio tuko kwenye fainali. Na fainali hapa timu mbili ambazo ndio zinachuana, Palasu Palasu na New Generation. Na niseme kwamba kwa makusudi tumeweza kuhamasisha kundi hili la vijana. Na vijana hao wengine ni bodaboda, wengine wauza mitumba, wengine ni babalishe, wengine ni wakata mikaa, wengine ni wajasiriamali, wamachinga, ndio wanaunda makundi haya ya vijana ambayo yanacheza mpira wa miguu. Niseme kwanza timu zote zimecheza vizuri, na kikubwa elimu iliyotolewa ni kuhamasisha kila mtu ambaye atakuwepo siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 aweze kuhesabiwa, kwa sababu sensa ni kwa maendeleo yetu. Na niseme kwamba zoezi limeenda vizuri, elimu imetolewa ya kutosha, tumefanya makongamano makubwa. Vijana kwenye madhehebu ya dini, makanisa na misikiti wana jumuiya zao za vijana tumewafikia, na tumeamua makusudi kujiongeza kufanya kushindanisha hili kombe la Samia Suluhu Cup kwa ajili ya sensa, kwa sababu tunajua idadi kubwa ya Tanzania, asilimia kubwa ni vijana. Kwa hiyo sensa ya mwaka huu inatuhusu sisi vijana. Tunaposema ajira, tunaposema elimu, tunaposema fursa za kiuchumi, ni sisi vijana ndio asilimia kubwa ya nchi hii. Kwa hiyo pamoja na mikutano mbalimbali tuliofanya kufikia makundi mbalimbali kama madhehebu ya dini, wajasiriamali, mamalishe na makundi mengine ya walemavu, tumeamua kufanya kwa makusudi mashindano haya ya mpira wa miguu kwa sababu ndio mashindano yanayokutanisha vijana wengi wa rika zote na wa makundi mbalimbali. Kwa hiyo sisi vijana ndio tunalengwa hasa na ni wanufaika wakubwa wa sensa hii. Kwa hiyo fursa zote za maendeleo, bajeti ya nchi, mgawanyo wa rasilimali za nchi, ni sisi vijana ambao tunaenda kunufaika nao. Kwa hiyo kwa makusudi tumesema tutumie nguvu zote kwa makundi ambayo shughuli za vijana wanafanya, tuweze kuhamasishana, elimu iweze kufika na kila mtu amtoe mwenzake ndani kuhakikisha tunashiriki kikamilifu. Kwa hiyo leo mashindano haya ndio tuko kwa fainali. Waamuzi wamefanya vizuri, hakuna malalamiko, na mshindi atakayepatikana kupata hiki kikombe cha Samia Suluhu Cup ambacho kinawaniwa, kikombe hichi anaenda kukabidhiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niseme kwamba elimu imefika kwenye kila makundi na vijana wamepokea kwa mwitikio mkubwa kama unavyoona hapa. Vijana wote wamepata elimu na wako tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo tujitokeze sisi vijana, kwa sababu sensa hii wanufaika
Shukuru Mungu kwanza kwa mchezo. Kwa majina naitwa Zakaria Libobe, kapteni wa New Generation. Kwa mchezo tunashukuru sana. Tunashukuru sana, mchezo ulikuwa mgumu lakini tumeibuka na ushindi. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu tumeibuka na ushindi na vile vile tupo tayari kuhesabiwa sensa. Hakuna shida yoyote.
Kwa majina naitwa Osman Shija almaarufu Micho, mimi ni kocha New Generation. Awali tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanikiwa kile ambacho tulikuwa tunakitaka muda mrefu. Leo tumepata kombe la Mama Samia, na kiujumla mimi na vijana wangu tuko tayari kuhesabiwa na tutatoa ushirikiano kwa 100% kwa kumsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa halmashauri ya mji Kibaha kwa kweli tumefanya mambo mengi sana kuhusiana na hamasa ya sensa. Kwanza tulikuwa na kongamano kubwa sana pale halmashauri ambalo lilihusisha viongozi wa dini kwa maana ya kamati za amani, wilaya nzima nadhani ilishiriki pale kwa ajili ya kupewa neno na hamasa kuhusiana na sensa mwaka huu ambao mnafahamu sio sensa tu ya kuhesabu watu, ni sensa ya kisayansi kabisa ambapo makazi na sensa ya watu wenyewe vitachukuliwa taarifa zake, lakini pia makundi maalum yatasajiliwa, lakini pia tunaangalia na miundombinu iliyopo kwenye makazi hayo ni ya namna gani. Kwa hiyo ni sensa ya tofauti kabisa, tofauti na zile sensa ambazo zimepita, lakini tunafahamu kwamba kufanya jambo kubwa la namna hiyo tena kwa kitehama linahitaji watu kuelimishwa na kupata ufahamu wa namna gani taarifa hizo zitachukuliwa. Na kama mnavyofahamu pia tunashukuru kwamba mwaka huu sensa hii baada ya miaka 10 kwa maana ya kutoka 2012 ni kwamba siku ya sensa tarehe 23 itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo kila mmoja wetu atakuwepo nyumbani na wale ambao watakuwa na kazi za shift basi hao watahesabiwa kwenye kazi zao. Kwa hiyo hapa ni kama hitimisho, na umesema hii ni lala salama. Ni kweli tulikuwa na mashindano ya mechi za mpira timu 16 hapa leo ni fainali, na makundi mbalimbali yamefanya uhamasishaji katika halmashauri yetu kwa nyakati tofauti. Jana tulikuwa na umoja wa vijana, tulikuwa na majuzi jumuiya ya wanawake, lakini pia kulikuwa na watu wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine pia. Mwaka huu tumeona maajabu haya kwamba kila mmoja amehamasika. Kwa hiyo kwa leo tunahamasisha kupitia michezo, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kwa kweli vijana tunaona ari kubwa sana ya kushiriki kwenye sensa hii, na tunafikiri na kuamini kwamba sensa ya mwaka huu itafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Mwamko ni mkubwa, mwamko ni mkubwa sana kwa sababu ukiangalia jumbe zinazotolewa kwenye hamasa za sensa hii ni kwamba kwa kweli sensa hii ikifanikiwa, maana yake serikali itaiwezesha kupanga mipango yake vizuri, na kama unavyofahamu makundi yale ya 10% wanawake, walemavu na vijana ni sehemu kubwa ya jamii ambayo inafaidika kama kweli mipango ya serikali itapangwa vizuri. Maana yake ni kwamba pia hata miundombinu itaelekezwa kule ambako kuna upungufu kutokana na matokeo ya sensa hii. Hamasa ni kubwa sana, tuna imani tutafanikiwa. Kwa majina naitwa Mhandisi Mshamu Munde, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mshamu Saidi Mbalamwezi, ni katibu wa timu ya Parasuparasu. Sisi kama wananchi wa Kibaha mjini tuko tayari kuhesabiwa kwa ajili ya sensa. Tuna kauli mbiu yetu ile kwamba sensa ni maendeleo kwa taifa, tuko tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo tukishirikiana na mkuu wa wilaya yetu tunasema sisi kama Kibaha tuko tayari kuhesabiwa. Vile vile Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana sensa ya mwaka huu ina utofauti mkubwa na sensa ya miaka iliyopita. Vile vile nimpongeze DC wetu wa Kibaha, amejitahidi kwa kiasi kikubwa kutuhamasisha, maana sisi wengine japokuwa tupo katika mpira lakini vile vile ni viongozi wa chama tunasimamia sensa. Kwa hiyo vile vile nimshukuru alasi wetu Abubakari Kunenge, naye bado anaendelea kupiga mwingi katika swala la sensa. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi watu wa Kibaha, nendeni mkahesabiwe kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, mikoa yetu, wilaya zetu na tarafa zetu, pamoja na kata zetu, hata na mitaa yetu.
Kwa ujumla wana Kibaha sisi tunashukuru, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kibaha kwa kuja na mashindano haya. Mashindano ya Samia Suluhu Cup ni mapya, lakini pia yana chachu kubwa sana, na kwa ujumla wana Kibaha tuko tayari kuhesabiwa.